Sawa sawa Simba wangu, najua una akili sana na wala hata mimi sikushangaa mabadiliko yako, kwa sababu naelewa kila kitu. Sasa kitu kimoja, unahitajika umdhibiti haraka sana ili isiri isitoke nje.
Sawa, nimekuelewa baba.
Mgeni akiingia, okay, hodi nane. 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 Tamba tamba tiese ngoba tiese miungu mzimu atate ne ugone nongo. Tamba tiese ngoba tiese miungu mangoba ekagone ae. Uja wa makanya ne ugone nongo. Tamba tiese ngoba tiese miungu mangoba ekagone ae. Tamba tamba tiese ngoba tiese miungu oh uja wa mlalo ne ugone nongo. Tamba tiase ngoba tiase miungu mangoba ekagone ae. Uja kwe kifinyu ne ugone nongo. Tamba tiase ngoba tiase wangu mangoba ekagone ae. Tamba tamba tiase ngoba tiase wangu mzimu watate ne ugone nongo. Tamba tiase ngoba tiase wangu mangoba ekagone ae.
Sasa Shedafa mwanangu, nadhani nyumba umeipenda na nyumba hii inakufaa vizuri tu. Hii nyumba itakufaa zaidi kufanya mambo yako vizuri tu kuliko hata kule ulipotoka. Na huyu binti anaitwa Zinduna, huyu ni mwenyeji wako, na ukiachana wenyeji wako ni mwanachama mwenzetu.
Sawa baba, mimi nimekuelewa vizuri tu.
Karibu sana, jisikie uko nyumbani. Mimi naishi hapo tu. Ikatokea tatizo lolote, usisite kuja nyumbani.
Nashukuru.
Nashukuru sana Zinduna, naomba umsaidie mwanangu, pia nakuamini sana kwenye kazi zetu.
Haya, usijali, naomba niende.
Sawa.
Haya, kwa heri.
Shedafa Simbango, najua huwezi kuniangusha na hukuwahi kuniangusha kamwe.
Sawa, lakini kaolewa huyu?
Ndiyo mwanangu, ila mume wake si mwanachama mwenzetu.
Sawa.
Pashambe, vipi ndugu yangu?
Mananasi, naomba unisikize kwa umakini. Kwenye kuishi kwangu mara nyingi sipendi dharau. Nadhani kwa kitu unakifahamu. Mara nyingi mtu akiniletea dharau sichelewi kumfanyia mm, mm, mm. Ila wengi nashindwa kuwafanyia kwa ajili yako. Wale ambao mimi nakusudia kuwazuru nashindwa kwa sababu wewe unawasaidia. Sasa nikupe onyo tu hili moja. Yoyote ambaye atakufuata kwa ajili ya kumsaidia, achana naye. Ukifanya hivyo utanipa mimi nafasi mambo yangu yakaenda vizuri. Na nikasikia tena umemsaidia mtu langu likakwama. Mananasi, yani sio kufanya tu mm, mm, mm. Yani nitakufanya mm, mm, mm. Heshimu heshima.
Ah, mke wangu.
Mume wangu.
Ah, umetoka wapi?
Ina maana umesahau mara hii. Imetoka kumuonyesha mpangaji mpya nyumba.
Ah. Kichwa changu kina vitu vingi sana. Nilishasahau.
Pole mume wangu.
Asante. Vipi lakini? Unahisi ni mtu poa? Asije akawa msumbufu kama mpangaji alohama.
Nahisi yuko poa. Maana ameletwa na Misigalo. Kwa hiyo siwezi mtilia mashaka sana.
Kumbe Misigalo ndo kamleta. Basi mambo atakuwa sodakta kabisa. Sinaga mashaka na Misigalo.
Kweli mume wangu.
Kuna sehemu naenda ila sitochelewa kurudi. Lakini nikirudi tujadili basi kuhusiana na lile jambo.
Swala lipi tena mume wangu?
Unyumba wangu. Mke wangu yapata miezi miwili sasa. Ni binadamu.
Haya sawa.
Fungue.
Haya sawa mume wangu, baadaye. Nakupenda.
Nakupenda zaidi.
Nisikilize Jeba, wewe nimekuweka kama rafiki au nakujua kama rafiki, ila kwenye hili jambo langu inabidi nikushirikishe kama ndugu. Nadhani unanifahamu vizuri tabia yangu, na vile vile na rahisi unamfahamu Shedafa. Shedafa kaniletea dharau, tena dharau kubwa sana, na kama unavyojua mimi mtu akiniletea dharau sichelewi kumfanyia Ila mpaka sasa hivi sijatimiza hilo lengo. Nimesikia kahamia huku, kakimbia kwake kule, kaja huku. Inawezekana ananiogopa au inawezekana kuna vitu hataki watu wavijue. Ombi langu na mimi nikae hapa kwako kwa muda mfupi tu ili niweze kutimiza malengo yangu juu ya Shedafa. Ila sasa paka nitimize malengo yangu, inatakiwa wewe ndo unisaidie, kwa sababu wewe ndo mwenyeji wa hapa. Si unanielewa? Kuhusu kula, si mambo mengine yote nitayafanya mwenyewe. Na nikikamilisha jambo langu, Jeba, nakupa zawadi moja nzuri sana. Ikiwezekana hata ile shamba langu la kule bondeni kule kwa nani huyu kale nimepakana na huyu nani huyu Nongwa, Paulo Nongwa anaitwa, ile shamba la kule si unalijua? Nitakupa mwaka huu ulime ili jambo langu tu liende sawa. Ninachotaka tu unichunguzie Shedafa anaishi nyumba gani. Basi nikishagundua nyumba anayoishi, jambo langu litakuwa linaenda vizuri.
Sawa, usiogope.
Haina neno.
Nafikiri wewe nimekupa bei gani?
20,000.
Na wewe?
20,000.
Sasa ni kwa nini nimewapa 20,000? Nimewapa 20,000 kila mmoja kulingana na kazi ambayo mmeifanya. Mimi kama binadamu, mimi kama ndugu yenu, mimi kama kaka yenu nikaona hapana. Siwezi mimi nikachukua 15,000, nyinyi mkala shilingi 15,000 15 ni uongo. Kwa hiyo wewe 20 na huyu 20, mimi 50 cent. Sio, umeelewa? Kwa hiyo hili jambo liko sawa. Naombeni muende nyumbani mkapumzike ili kusudi ikitokea kazi kama hii ambayo imetokea tena muweze kuifanya kwa haraka. Kiukweli mmenifurahisha sana. Yaani Waswahili wanasema mmenivisha nguo kulingana na kazi ambayo mmeifanya. Mimi sikutegemea. Kwa hiyo nafikiri wadogo zangu muende mkapumzike ili kusudi kama itatokea dili kama ambalo limetokea leo, basi muweze kuwahi kwa haraka na mfanye kazi kama bingili. Umeelewa eh?
Sawa blaza. Hivi hauna buku hapo?
We bwana una tamaa. Kama ni buku nishakupa na 20,000 juu. Acha tamaa bwana. Nendeni nyumbani bwana. Acheni tamaa bwana. Poa. Poa. Nikusalimie huko nani? Ah.
Mume wangu, mbona hivyo? Kuna shida?
Njoo keti hapa.
Mume wangu, kuna shida? Mbona kama uko sawa?
Hivi yule mpangaji ulompangisha ile nyumba yetu unamfahamu vizuri au umempangisha tu?
Namfahamu. Mbona mkaka watu ana shida, ni mstaarabu. Alafu pia nilikwambia ameletwa na Miss Galo, na ukasema kama ameletwa na Miss Galo itakuwa ni mtu mzuri kwa kuwa na unamfahamu Miss Galo.
Ah. Sasa usichokijua, yule kijana anaonekana dhahiri kabisa sio mtu mzuri.